Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wangu, ndugu zangu, vipi hali yenu? Hamjambo? Angalieni vipi Ramadhani inaenda, subhanallah, upesi kama jana tunaipokea na sasa tunaiaga, subhanallah. Vipi unaona mashindano inazidi inazidi, na aljanna iko najipamba kwa yule mtu kajitahid na kafanya ibada nzuri. Na kisha tunaona daiman katika mashindano yanakuwa inazidi sana na inakuwa kila mtu anafanya jitihada sana pale mwishoni. Kwa nini? Kwa sababu jina ya yule mtu alipasi itakuwa mwisho ya mashindano. Na subhanallah, majina yetu na majina ya wale watu wanifanya ibada, insha Allah na sisi tuko nao, ya Rabbi amin ya rabbal alamin, itatoka majina yao siku ya Eid. Na akbar siku usifarrit fi اللي هو siku ya tarehe Leila 29, Leila 29 usipoteze. Hii akhir siku min layali alwitriya, leila ya witr itakuwa siku yake ya mwisho, ndio sisi hapa Kuwait ndio nibaki, itakuwa insha Allah kesho itakuwa siku 28, leila 29, na Oman itakuwa kesho kutwa. Usifarrit katika ile siku. Ile siku ndo al-itq min an-niran, Allah ya'tiq ya'tiq ya'tiq, na alafu na almaghfira na rahmat zinashuka na kubuli da'awat fi ile siku. Jaribu usipoteze kwa vitu vya dunia na havina maana. Kisha kuna vitu nataka kuzungumzia kabla ya Ramadhan ijaisha. Kitu cha kwanza, zakat al-fitr. Subhanallah, zakat al-fitr kwa hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu kasema nini? Kasema qal فرض الرسول صلى الله عليه وسلم صاعا من التمر. الرسول صلى الله عليه وسلم katuambia lazima tutoe saa min التمر. Saa min التمر yani takriban kwa sasa kilo 2.5, inakuwa kilo 2.5 kwa mizani ya sasa. Sa'an min التمر wa sa'an min الشعير على العبد الحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Yani mkubwa, mdogo, mtoto, mwanamme, mwanamke, yote lazima ale. Utatizama katika familia yako watu wangapi, kisha unahesabu na unaona ile chakula wanakula kile nchi. Kama watu wanakula mchele utatoa katika mchele, kama watu wanakula mtama utatoa katika mtama, kama watu sana wanakula tende unatoa tende, kama chakula chochote unatoa kilo 2.5 takriban kwa kila mtu, kila kichwa, yani ndani ya nyumba. Tayib, kwa nini hii zakat al-fitr inakuja? Watu wanasema zakat al-fitr na wengine wanasema zakat al-abdan, wanakuambia kasema hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhu, Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhu kasema farada ar-rasul sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr tuhur lis-saim min al-laghw wal-rafath. Kwa nini? Kwa sababu kama subhanallah unizungumzia maneno hayana maana, uka mara nyingine unifanya kitu so sawa sawa katika saumu yako, inakuja hii inasafisha. Man addaha qabl salat al-Eid, المفروض tuitoe qabl salat al-Eid, fahiya zaka, yani inakuwa zaka, ndio zaka makbula. Waman addaha ba'd salat takuwa sadaqa, haiwi zaka. Na zaka ndio fardh, na sisi tunataka tuitoe zaka yetu, kwa hiyo unaitoa qabl ya sala. Ulama wengine wanasema zamani taban ayyam ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam na sahaba, kwa sababu watu walikuwa Madina ndogo na watu kidogo, walikuwa daima baada salat al-fajr ala tul wanatoka wanatoa zakat al-fitr, kisha wanaenda kusali al-Eid. Lakini sasa hivi laano tuko katika Madina na zahma na watu na taban unatoa vipi? Unaitoa unaweza kuitoa 28 Ramadhani au 29 unaweza kutoa yani qabl. Na taban sasa kwa sababu tuko katika hajr sahi na watu wengi wako katika nyumbani kwao hawatoki, kama vile kuipeleka zaka mwenyewe kwa maskini, unaweza kufanya nini? Kama unayo jamia khairia hizi unawapa pesa, lakini wanakuwa wao wanatakafal, wasimpe maskini pesa, lakini wanatakafal wanunue chakula kisha waitoe kwa maskini. Lazima iwe chakula itolewe katika maskini na iwe kabla taban ya sala. Kisha Al-Hasan al-Basri kasema maneno mazuri kuhusu sadaqat al-fitr na zakat al-fitr. Kasema nini? Kasema Inna sadaqat alfitr lisawm kasajdat as-sahw, yani sadaqa alfitr inakuwa kama sujud ya sahw, ile sujud tukiwa tunasjud ile sujud sahw, kama tunikosea katika sala au tunipunguza au unizidisha kitu, unasujudu mwisho ya sala sajdatain raka, hii inakuwa kama lisawm, فإنها تجبر السجدة السهو كلما وقع في الصلاة na min khalal. Kadhalika sadaqat alfitr inakutengenezea saumu yako, inakusafishia saumu yako kama unidondoka kwa dhambi au kwa طبعا sio madhambi makubwa tunazungumzia, yani kama unifanya mistake katika saumu au vitu ino le لأن إن الحسنات يذهبن السيئات. Tamam. Kisha الآن alhamdulillah tunimaliza, tunifanya ibada zetu, tunitoa sadaka zetu, sadaqat alfitr. Inakuja munasabat al-Eid. Al-Eid, ma maana al-Eid katika lugha? Al-Eid wanakuambia huwa maana fi lugha al-aud au ar-rujuu, ile inarudi. Kwa nini inaitwa al-Eid? Al-Eid kwa lugha al-Arabia yani inarudi, inarudi na inarudi sana. Al-muawada yani kitu kinarudi kila mwaka na kinarudi, Mungu katuandikia kwa furaha na ihsan kwake subhanahu wa ta'ala. Na طبعا sisi Waislamu tunayo awal yom Shawwal اللي huwa inakuwa Eid al-Fitr al-Mubarak, inakuwa baada Ramadhan, shahr Ramadhan, na العاشر من ذو الحجة، kumi ya Dhul Hijja inakuwa Eid ya Dhul Hijja, na inakuwa baad faridha ya al-Hajj. Na subhanallah unalahidh Eid zetu zinakuwa daiman baada ibada, na ibada kubwa, ibada as-sawm, ibada kubwa, umma yote mashariki al-ardh na magharibiha tunakuwa pamoja. Na ibada ya haji pia umma yote mashariki al-ardh na magharibiha wote tunakuwa. Kwa hiyo tunifanya taa. Kwa hiyo usipate wazimu siku ya sikukuu ukaharibu ibada zako na saumu zako, ukatbahdal kwa kuvaa, ukafanya mambo hayana maana, mpaka wengine wanasahau hata kusali fardha, yani sala ile wanaisahau. Subhanallah. Unauliza Eid sababu nini? Eid la Eid manake ufurahi, ule, ufanye kila kitu cha furaha katika halal, na ustamti katika tayibat za Mungu, lakini katika halal. Na Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu aliulizwa siku ya sikukuu, akasema maneno mazuri. Akasema nini? Akasema liyom Eid, leo Eid. Liman? Liman qubila saumu, yule Mungu kamkubalia saumu yake. Washukira sa'yu, na kamshukuru alivyofanya jitihada yake. Wa ghufira dhanbu, na kamghafiria dhambi yake. Alyawmu lana Eid, leo tunayo Eid, na ghadan lana Eid, na kesho Eid kwetu. Wa kullu yawmin la nasi fihi rabbuna fahuwa lana Eid, na kila siku hatumasi Mungu inakuwa kwetu Eid. Fal-Eid usimasi Allah. Kumbuka Eid inakuja, usimasi Allah subhanahu wa ta'ala katika Eid. Ufurahi, katupa hizi siku za Eid kwa sababu tufurahi, lakini tufurahi kwa halal na tufurahi kwa halal. Kisha tunakuja tushamaliza, inakuja siku ile Lailatul Eid, nitaamka, nitasali alfajr kwa wakati yake, nitakaa katika msala wangu, nitasoma al-adhkar na nitasoma al-Qur'an al-Karim, na nitakuwa nishakoga, nishavaa nzuri, na nishabakhir nyumba yangu, nishaitia bukhur, na nishajitia mafuta mazuri na bukhur, na nikawabakhir familia yangu kama ninayo wazee wangu au ndugu zangu, na kama ninayo mume wangu au watoto wangu, na nawasha takbirat al-Eid. Takbirat al-Eid unaweza kuiwasha katika TV, unaweza kuwasha katika mobile, unawasha takbirat al-Eid na mwenyewe na nyinyi wote katika nyumbani, ukiwa peke yako, ukiwa na watu, unakaa katika msala wako, unakabbir takbirat al-Eid. Lana Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Zayyinu a'yadakum bitakbir, yani pambeni Eid zenu kwa kukabir Allah subhanahu wa ta'ala. Unakabir mpaka jua litoke, na baada ya jua robo saa ndo inakuwa time ya salat al-Eid. Inakuja salat al-Eid. Vipi ni sala al-Eid? Salat al-Eid jiddan sahal, raka mbili, lakini inazidi katika hizi raka mbili vitu kidogo. Itazidi nini? Taban المفروض nikiwa nasali katika msikitini au katika al-mashhad, pahali ile inafanywa salat al-Eid, المفروض iko qabl khutba, lakini kama tutasali nyumbani itakuwa hamna khutba.
Kitu cha kwanza nitakabir ile takbira al-ihram ile unaanzia sala, itakuwa hiyo moja takbira moja, baada yake nitakabir 6 takbirat, yani Allahu akbar, kisha hiyo takbirat al-ihram ile unaanzia sala, kisha nitakabir 6 takbirat, zote total zitakuwa 7 takbirat. Kila baad takbira na takbira nitasema hivi Allahu akbar kwa sauti, kisha nitasema nini? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah kwa sauti ndogo, kisha nitakabir Allahu akbar kwa sauti mpaka zitafika 7 zote. Kisha حقرأ سورة الفاتحة, nitasoma al-Fatiha, kisha nitasoma Rasul صلى الله عليه وسلم alikuwa anasoma sabbih bismi rabbika al-a'la, سورة al-a'la au al-kafirun katika rakaa ya kwanza, na au Qaf katika rakaa ya kwanza. Kisha nitafanya sala adi, rukuu adi na sujud adi, kisha nitaamka ile Allahu akbar ya kuamka kuanzia chini mpaka juu, Allahu akbar, hiyo moja takbira. Kisha baada yake nitafanya 5 takbirat, yani zote zitakuwa ngapi? 6, na ile ya kuamka 6. Vile vile kama nilivyofanya mwanzoni, beni ya kwanza na ya pili nitasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah kwa sauti ndogo, lakini Allahu akbar kwa sauti kubwa. Kisha nitamalizia, nitasoma fi rak'a thania surat al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahad, au al-Ghashiya, hal ataka hadithu al-Ghashiya, au nitasoma surat al-Qamar. Hii ndio sunna Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na nikisoma ay sura ma fi ay mushkila, lakini kisha unamalizia adi na unamalizia sala yako adi na unasallim. Hadhi hiya salat al-Eid. Baada hivi unavaa nguo mpya kama unayo, kama sina nguo mpya ma mushkila, navaa nguo safi nzuri ina mafuta mazuri, naweka na furahi, nawafurahisha watoto, tunakula chakula kizuri, tuna hii Eid idhar al-farah kwa chakula, vyakula vizuri na silati rahim. Sasa hivi taban mtaniambia hamna kutembeleana kwa sababu ya maradhi na alhajr, ma mushkila. Wekeni Zoom katika simu, wekeni pelekeni message, pelekeni tahnia katika simu, lakini uonyesheni furaha. Lazima tuoneshe furaha kama sisi tunafurahi. Na kitu muhimu muhimu jiddan, na hii ndio yani sasa hivi isipite Ramadhani na isiishe Ramadhani ila iko kitu ndani ya moyo wako inibadilika kwa vizuri, na ila unijilea nafsi yako na unijiweka vizuri ndani ya moyo wako, walau basit jiddan, hata iwe kama, lakini lazima ubadilike kwa kidogo na kila uendelee kwa mambo ulikuwa unayafanya kwa vizuri, hata iwe kidogo, lakini iwe daima unavifanya kwa sala, kwa ibada, kwa qiraat alquran, kwa sababu uwe daima wewe ndo unakimbia, fafirru ila Allah, unaenda kwa Mungu insha Allah mpaka ila aljannati alfirdaus ya rabbal alamin. Na pia ukumbuke kitu muhimu, so muhimu Ramadhan, so muhimu Ramadhan, lakini muhimu ma baada Ramadhan, muhimu ile ma baada Ramadhan. Vipi nitajua kama ibada yangu ni kubaliwa? La'allakum tattaqun, kama taqwa inaingia ndani ya moyo wangu, kama ibada yangu inibadilika kwa vizuri, kama mimi mwenyewe naanza kubadilika kwa akhlaq zangu na ibada yangu inabadilika kwa vizuri na nakuwa karibu kwa Mungu, hapa ndo nitajua kama ibada yangu ya Ramadhani inikubaliwa. Sijapenda kuifanya darsa refu, nataka iwe nyepesi عشان farha na al-Eid, wal-Eid farha ya Rabbi. Na insha Allah Allah yakhtim Ramadhan birridwan, Mungu atukhtimishe Ramadhani kwa ridha yake na ridwan yake na maghfira yake na rahma zake na afu yake, na tusamih na tujalia min al-itq min an-niran ya Rabbal alamin. Na kuna kitu pia nataka nijue kwa hisani yenu, katika ile silsila nazitoa kuanzia Ramadhani mpaka sasa, silsila gani unihisi ni kufanya ndani yako ni change, kitu gani nifanya ni change, au ni kuwa na wewe kuna story fulani unaweza kunihadisia, itakuwa vizuri sana, nitafurahi. Maanake nataka kujua Hiyo moja. Kisha mbili, tunataka kumalizia pia paka baada ya Ramadhani insha Allah. Kitu gani mnatamani tukitoe? Hatutoe katika sira? Hal tutoe katika ibadat alqulub? Hal tutoe katika kitu gani unafikiria tunaweza kuitoa baada ya Ramadhan? Mtapenda, mnaweza kuniambia na tutakuwa pamoja insha Allah libaad Ramadhan, sio bas Ramadhan, la, insha Allah libaad Ramadhan. Kwa hisani yenu nitafurahi sana kusikia message zenu, na jazakumullahu khaira. Wa allahumma afu anna, allahumma afu an walidina wa walidi walidina, allahumma afu an أزواجنا وذرياتنا، اللهم اعف عن أخواننا وأخواتنا، اللهم اعف عن أخواننا وأخواتنا وذرياتهم، اللهم اعف عن أصدقائنا وحبيباتنا وذرياتهم، اللهم اعف عن موتانا وموتى المسلمين جميعا، اللهم اعف عن مرضانا ومرضى المسلمين جميعا، اللهم اعف عن كل من ظلمنا وأساء إلينا، اللهم اعف عنا جميعا يا رب العالمين، اللهم اعف عن كل مكروب وكل مهموم وكل من ضاقت عليه يا رب العالمين، اللهم اعف عنا وعن أمة محمد صلى الله عليه وسلم عفوا كاملا شاملا يا رب العالمين، واجعلنا في هذا الشهر من المقبولين ومن المرحومين ومن المعفون عنهم يا رب العالمين، واجعلنا من عتقائك من النيران يا رب العالمين، وعد علينا رمضان أزمنة عديدة وأعواما عديدة في صحة وسلامة وبركة وفرح وسعادة وأمن وأمان لنا ولأمة محمد صلى الله عليه وسلم. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.